Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine nzuri na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambazo amenipa leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu ya kiroho Askofu Akim Akimis. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazana Ule Maboya. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia walioko nchi za Kenya, walioko Uarabuni, walioko Botswana, walioko Zambia, walioko Uganda, walioko Burundi, walioko nchi za aina mbalimbali, walioko Amerika, walioko Italia, walioko nchi mbalimbali dunia zote, nasema dunia yote, nasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sisahau pia mlioko Tanzania, mikoa yote, ninasema mbarikiwe na Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi napenda kushukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa tena siku ya leo niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, nitoe kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Nilikuwa nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda usiku, kuna ujumbe ambao Mungu alinipa nikawa sikuweza kuitoa, ikawa nilikuwa naendelea kutafakari ya ujumbe, lakini Mungu akanipa tena kwa mara ya pili tena, ilikuwa tarehe 26. Mungu akanipa tena hiyo ujumbe tena kwa mara ya pili, akaniambia niweze kuitoa, na hii ujumbe inahusu taifa la Tanzania, yani serikali ya Tanzania na wananchi wake. Ilikuwa ni kuna jambo Mungu alinionyesha watu, nilionyeshwa kuna watu walikuwa wanateseka, yani hao watu wamefungwa, yani hao watu ni watu ambao wamefungwa alafu wana majeraha, ni watu ambao wana shida sana, wana shida sana. Lakini hao watu wakawa walikuwa wakiwa chini, walikuwa wako pembeni ya barabara, kawa watu walikuwa wanapita wenye nguvu, wakawa wale watu wenye jeraha ambao wamefungwa wanapokaa wanazidi kuomba msaada, wakawa wanauliza sema, jamani, naombeni mtufungue, mtusaidie hapa, naona tuna jeraha. Lakini hakuna hata mmoja aliyowafungua wale watu. Naambia tu takufungua, wanaondoka, takusaidia, wanaondoka. Mungu akaniambia hilo, akaniambia, je, mtu anapotoa hilo swali au unapo mtu akikuta uko kwenye shida akakwambia, je, nitakusaidia, unamlilia nitakusaidia, alafu anakuacha na anakukuta uko katika hiyo hali, naona huyo mtu bado hajakusaidia. Kaniambia hiyo ni habari ya wananchi na serikali ya Tanzania. Lakini aliponionyesha wale watu wakati wanaondoka, nasema tutakufungua, walikuwa wanafurahi wanapoona jinsi wale watu wakiwa wanateseka, wanafurahi sana, yani furaha yao wanakuwa wanafurahi. Mungu akaniambia hiyo ndiyo furaha ya serikali ya Tanzania, anapoona serikali ya Tanzania na viongozi wake, ndivyo hiyo ndio furaha yake, anapozidi kuona wananchi wanalia, wako katika kilio kikuu, wanalia shida, wanalia aina tofauti tofauti, huwa hasaidiwi kwa wakati, wanaachwa kwanza wateseke, wao wanaendelea kuburudisha, hao viongozi wanaendelea kujiburudisha Maisha yao, kwa kuwa wao wanaona wako vizuri, wanaona hata familia zao ziko vizuri, wanaona hata maisha yao yuko vizuri, lakini hawa watu wanaolia hawasikilizwi kwa wakati kinaitakiwa, wanaacha. Ndio wale watu walikuwa wanalia, walikuwa na majeraha, lakini walikuwa hawasikilizwi, wanaambia tu nitakusaidia, alafu wanaacha, wao wanaenda na furaha yao. Ndipo Mungu akaniambia hiyo ndio siri ya furaha ya serikali ya Tanzania na viongozi wake. Acha niende nisome kitabu ile cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watendao mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye kwa kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Sikiliza hapo mstari wa 6, nasema tangu waya wa mguu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko. Sikiliza hapo, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa. Sikiliza hapo, havikufungwa hayo majeraha, haikufungwa, havikusongwa songwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wanaila, wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio ujumbe ambayo Mungu amenipa hapa anapozungumzia imejaa majeruhi, jeraha, machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Yaani katika taifa hili la Tanzania ndio wananchi wamejawa na hizo jeraha, machubuko katika mioyo, sio kwa nje, katika mioyo, vitokavyo usaha havikufungwa, havikusongwa songwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Bwana saidie. Kwa hiyo wewe unasikiliza ujumbe huu, kama ni kiongozi yoyote wa serikali, sikia ujumbe huu siku ya leo, mjirekebishe mbele za Mungu, au acheni kufanya hilo. Mungu alichoniambia, ananiambia waambie wajirekebishe, wajirekebishe katika ile eneo, maana Mungu anapoona mnafanya hivyo, naye Mungu ndio mwenye nguvu kuliko ninyi, naye anaweza akawafanyia kitu kibaya kuliko hiyo ambacho mnachowafanyia hao watu wa chini. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia serikali ya Tanzania kwa ujumla na viongozi wake wote katika jina la Yesu Kristo. Amen.